Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tena Frado FX Academy kwa ajili ya mwendelezo wa mafunzo yanayoendelea kutolewa kupitia WhatsApp group, lakini pia kupitia my YouTube channel Frado FX Academy. Na leo tutaenda kuongelea misamiati mikubwa mitatu ambayo inatumika zaidi katika Forex, lakini nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kugusa hilo neno subscribe, kisha baada ya hapo itakuja kengele. Gusa kengele hiyo mara moja ili uweze kuwa karibu zaidi na mimi. Leo ni kipengele cha 6B ambapo ni mwendelezo wa misamiati ambayo inatumika zaidi katika Forex, na leo tutaenda kuangalia misamiati tofauti tofauti. Ningependa kuanza moja kwa moja na msamiati long ambao unauona hapo mwanzo kabisa, lakini baada ya hapo tutakuja katika msamiati wa short, tutakuja katika msamiati wa quote, then buy price, ask or offer price, spread, pip, lot, leverage, quote, conversion, transaction cost, cross currency, a margin account, margin call na broker. Lakini before, kama ulipitwa na sehemu ya 6A, sio mbaya zaidi, inapatikana bado, ipo hapa hapa katika my YouTube channel Frado FX Academy. Na leo ningependa kuanza na msamiati namba 1 ambao ni long. Long ina maana tatu tofauti, au inaweza tukasema ina misamiati mitatu tofauti, ni acronym ya maneno matatu. Neno la kwanza ikiwa ni wrong yenyewe, lakini pia ikiwa ni buy, na neno la tatu ikiwa ni bullish. Maneno haya yana maana kwa nini yalitumika, na walisema wrong kwa sababu wrong ina maana yake, lakini pia bullish ina maana yake, na hii inapelekea katika buying. Buying kwa maana ipi? Ngoja nikuonyeshe katika picha hii ambapo pengine unaweza ukanielewa. Nimesema long ina maana ya neno bullish, na bullish ni neno ambalo limetoka katika mnyama ambaye ni ng'ombe dume, ng'ombe dume. Na ng'ombe dume tabia yake anapokuwa anapigana, ana tabia ya kuanzia chini, anaweka mapembe yake chini then anapanda juu. That's why pia bullish linatumika kama long, yani anatoka chini then anaenda juu, anarefuka, so that is long. Na katika Forex hii ni sawasawa na kubai. Unavyosema umebai katika Forex, tunamaanisha kwamba umetabiri oda yako kwamba itapanda juu ya ile candlestick. Kwa hiyo unavyoweka buy unamaanisha ili uweze kuwa upande wa faida, lazima ile candlestick ivuke oda yako pale ambapo umeset buy ipande juu, na ikishuka chini basi inakuwa hasara. That's why wakatumia neno bullish au neno wrong wakiwa na maana ya buy. Neno la pili ambalo ningependa kukufundisha ni short, ambao ni kinyume ya neno wrong. Short, neno jingine ni bearish, kutoka katika neno la mnyama dubu ambaye ni bear. Bear tabia yake yeye anapigana kuanzia juu na basi anashuka chini. Kama unavyoona hiyo mishale mekundu inaonyesha kwamba inashuka chini, tukiwa na maana ya sell. So walitumia neno short wakiwa na maana ya sell, na sell katika Forex ina maana ya kwamba ukiweka oda yako basi ili iweze kuwa upande wa faida, basi ile oda yako lazima ishuke chini. Sehemu ambapo umesetia wewe lazima pavukwe na ile candlestick zako zielekee chini, hapo utakuwa upande wa faida. Na walitumia bear kwa sababu bear ana tabia ya kupigana kuanzia juu na anashuka chini kama katika picha unavyoona, na hii ni sababu ya kwa nini walitumia neno bearish wakiwa na maana ya sell, yani thamani inashuka. Na mnyama huyu anavyoonekana katika mishale hiyo mekundu, inaonekana mishale hiyo inashuka, na hiyo ni tabia ya mnyama dubu. Therefore unavyosema buy, instead ya kutumia neno buy katika Forex, watu ambao wamezoea experts wanatumia neno bullish, lakini pia wanatumia neno go wrong. Lakini pia unavyokuwa una sell tunasema that is bearish, kutoka katika neno la mnyama bear ambaye anapigana kuanzia juu na kushuka chini. Bila shaka ukiangalia katika picha hii unaelewa vizuri kabisa, hasa kwa kuangalia mishale hiyo ya kijani na mekundu. Na neno ambalo ningependa kufundisha leo ni quote. Huu ni msamiati ambao pia unatumika sana katika Forex. Quote ikiwa ni njia sasa ya Onyesha zile pair za currency ambazo nilikwambia mwanzoni kabisa. Sasa the way tunavyozielezea hizi pair, tunavyozifafanua na kuzidadafua, hiyo inaitwa quote. Hii ni njia ambayo inatumika kudadafua hizi pair. Na mfano nichukue pair moja tu ambao ni Great Britain pound na USD, yani United States Dollar, ambapo sasa unavyokuwa unaziandika hivi, GBP ni currency ambayo imeanza, then iliyofuata ni USD. Iliyoanza siku zote tunaita base currency. Base kwa maana ya kwamba base ni chanzo cha kitu. Mfano kitu chochote ambacho kina uwezo wa kusimama tunasema lazima kiwe na base mwanzoni chini kabisa. Kwa hiyo base ilitumika kwa sababu ni neno la mwanzo katika pair ambao ni GBP, lakini pia ni quote currency ambayo inakuwa quoted against GBP, na hii ndo maana halisi ya quotes. Na katika application ya MetaTrader 4 utaenda kuona hili neno quotes, na katika quotes pale utaona pesa tofauti tofauti, pair tofauti tofauti za currency tofauti tofauti zikiwa zimewekwa. Hiyo ni maana ya quote. Hii ni jinsi ambavyo tunaweza kupresent pairs za currency tofauti tofauti, neno la kwanza likiwa ni base currency na neno la pili likiwa ni quote currency. Kwa mfano ukichukua GBP, pair ya GBP na USD ukasema ni sawa sawa na exchange rate ya 1.51258, una maana ya kwamba utalipwa dola za Kimarekani 1.51258 kwa kununua GBP moja tu, paundi moja ya Britain, na utapokea dola za Kimarekani 1.51258 kwa kuuza pound moja ya Uingereza. Mtu wangu wa faida, na kukumbusha kusubscribe to my YouTube channel tena kwa mara nyingine ili uendelee kupata story zaidi na misamiati tofauti tofauti ambayo tutaendelea kuelezea msamiati mmoja baada ya mwingine mpaka ambapo misamiati itakwisha. Kumbuka katika Forex tuna misamiati mingi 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 zaidi, na ili uweze kuingia ndani ya Forex lazima uifahamu ili uweze kuwa virahisi wewe kusoma vitabu mbalimbali. Lakini pia kumbuka tu Forex ndio biashara yenye utajiri mkubwa zaidi duniani, ambapo hakuna benki yoyote duniani inataka uifahamu wewe, na mimi kupitia Frado FX Academy na kuletea taarifa hizo zote nikionyesha jinsi ambavyo sitaki ni kuone unapotea, na hii ni fursa kubwa sana ambapo miaka ijayo inaweza ikawa ni dili kubwa sana, na pengine itaweza kufundishwa kwa bei zaidi ya sasa ambapo inafundishwa kwa 500,000, lakini unaweza ukanitafuta tukaongea zaidi, then we gonna negotiate jinsi ambavyo unaweza ukaelewa na nikakupa knowledge hii ambayo ni trending sana kwa sasa. Kwa majina naitwa Frado FX na hii ni Frado FX Academy. Mpaka mara nyingine tena, asante kwa kunisikiliza. God bless you.